Na kocha Frank tumekuwa na mawasiliano ya muda kwa sasa, ambapo kikubwa tulikuwa tunajaribu kutengeneza mazingira ambayo tunaweza tukatengeneza mahusiano mazuri na watu mbalimbali mashuhuri kwenye masuala ya michezo wa kutoka ndani na nje ya nchi, lakini pia kujaribu kutengeneza mahusiano na vilabu mbalimbali vya nje ya nchi. Kwa hiyo moja ya nchi ambayo tutafanya nayo mahusiano na kutengeneza namna ambavyo wachezaji wanaweza wakawa wanatoka hapa na kwenda huko, kutengeneza exchange program, lakini kutengeneza fursa kwa vijana wetu hapa na mabinti ambao tunawasimamia, basi ni nchi ya Denmark, ambapo pale tukapata kufanya mawasiliano na Coach Frank Petersen ambaye tunategemea afike nchini maalum kwa ajili ya hayo niliyoyasema. Kwanza exchange program, lakini pia anakuja kwa ajili ya kufanya clinic mbalimbali hapa za vijana pamoja na watoto wadogo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya program hiyo. Kocha Frank kwanza anakuja na tunategemea kwamba vitu kadhaa viweze kufikiwa. Moja, ujio wake uweze kugusa kundi la watoto wadogo kabisa kupitia program yetu ya Kids Soccer Program. Kwa hiyo atakuwa na kliniki ya siku mbili ambayo atashare uzoefu wake pamoja na kile ambacho amekiandaa pamoja na watoto wetu, coaches, lakini pia na wazazi ambao wanawasimamia watoto hawa wakiwa nyumbani, lakini pia wakiwa uwanjani kwa maana ya coaches na walimu. Lakini kundi la pili tunatamani liguswe kundi la vijana wetu wa YETS ambao sasa hawa ni vijana kwa umri wa miaka 13 mpaka kuendelea mpaka miaka 20. Kwa hiyo hawa nao wana kitu kikubwa ambacho wanaweza wakakivuna kutoka katika ujio wa Coach Frank. Na mwisho, kwa umuhimu wake, Coach Frank amebobea kwenye masuala ya goalkeeping. Kwa hiyo inawezekana ni kwa mara ya kwanza kabisa taasisi yetu inaenda kufanya program maalum au clinic maalum kwa ajili ya vijana wa magolikipa. Sasa kwenye department hiyo ambayo mara kadhaa imekuwa inasahaulika pengine kwenye program mbalimbali kama nchi. Kwa hiyo sasa tumepata wasaa mzuri wa kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawaleta pamoja na kupata kitu kikubwa ambacho wanaweza wakajifunza kutoka kwa coach huyu. Na sio tu wachezaji, lakini pia coaches watapata wasaa mzuri wa kuweza kulearn kutoka kwa kocha huyu, na baadaye sasa ndio tutakuja kuwaambia mambo mazuri ambayo tutaenda kuyafanya taasisi yetu pamoja na Coach Frank pamoja na nchi ya Denmark kwa ujumla kwenye masuala ya mpira wa miguu. Coach Frank pamoja na masuala ya kuzungumza au kuandaa program zile za wachezaji, lakini pia atapata wasaa wa kuweza kuzungumza na kushare mambo mbalimbali pamoja na coaches wetu na walimu wale wa shuleni, kwa sababu wachezaji hawa wapo katika pande mbili. Kwanza ni mchezaji, lakini pia ni mwanafunzi. Kwa hiyo hivyo vyote tunataka tuviguse kwa pamoja. Kwa hiyo walimu nao tumewatengea muda ambao watapata kuvuna mambo kadhaa kutoka kwa coach, na vile vile wanafunzi wale wa shuleni ambao ni wanamichezo nao tumewatengenezea program. Kwa hiyo watakuwa na siku moja ya program kama unavyoona kwamba atakuwa kwa muda mrefu kidogo, tarehe 29 mpaka tarehe 6 ni muda takriban wa wiki nzima. Kwa hiyo kuna siku maalum ambayo atapata kushare masuala kwa upande wa wanafunzi wetu na walimu. Na hivi vyote ambavyo tunavizungumza kwamba atavifanya vitakuwa katika mlengo wa pande mbili. Moja, upande wa nadharia, lakini na upande wa vitendo. Kwa hiyo zote hizo tutatumia kama ni njia za kuweza kufikisha hiki ambacho tunataka kifike. Lakini muhimu sana ni hizi kliniki ambazo zitaenda kufanyika kwa watoto pamoja na vijana hawa wa YETS. Ni lengo letu kubwa, na tumesema tumeuchukua mwaka huu kama ni mwaka wa kuweza kutengeneza kwanza hayo mahusiano ili baadaye program ziweze kuanza rasmi. Wiki mbili zilizopita nilikuwa pale nchini Kenya katika kuhakikisha kwamba tumefanya partnership na vituo kadhaa pale, ikiwemo Juja Academy ambao wanaweza wakatuunganisha na wenzetu wa Nastic Academy ya kule Spain. Lakini mapema tulishatoa taarifa kwamba tutafanya uhusiano pia na wenzetu wa kutoka Ivory Coast, timu hii ambayo imekuwa inafanya vizuri na yenyewe katika upande wa masuala ya shule pamoja na vipaji ambavyo wanavilea. Kwa hiyo tunatengeneza mahusiano na hizo taasisi, na kwa Denmark niseme specifically tutaenda kutengeneza exchange program ambayo itawapa fursa walimu wetu kuenda nje kwa maana ya Denmark kujifunza na baadaye kurudi kuleta ule ujuzi hapa nyumbani. Lakini pia wa Denmark waje kupata fursa ya kuja hapa kujifunza tamaduni zetu, lakini Kutuletea mambo makubwa ambayo pengine wao wanayo, na baadaye tunaweza tukatengeneza kitu kikubwa. Na hii haiishii kwa walimu, lakini pia kwa management team, lakini pia kwa wachezaji watapata fursa ya kwenda kwa ajili ya trials na pia kwenda kucheza soka nchini Denmark na wenzetu, kwa sababu wameendelea, maanake watakuwa ni fursa kubwa sana kwa vijana wetu. Of course sisi hatujifungi, tumeiweka kwamba ni program ya wazi, sio tu ya wanafunzi au wachezaji wetu. Kupitia Kids Soccer Program anaweza akaletwa mtoto yeyote, lakini kupitia programu hii ya magolikipa tumealika magolikipa wote vijana kutoka ndani ya mkoa wa Dodoma na nje ya mkoa wa Dodoma, lakini pia wale makochi wa magolikipa wa ndani na nje ya mkoa wa Dodoma nao pia tumewaalika katika programu yetu hii ambayo tunaenda kuifanya ya coach, ili tuweze kugusa pia na jamii ambayo inatuzunguka. So sisi tunaweza kuwa bora, lakini kama hatutapata watu ambao wanatuzunguka nao kuwa bora, basi tutakuwa hatuko salama. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwamba tuhusishe makundi yote, makocha, lakini hata pia management team za maeneo mengine wakitaka kulearn kupitia huyu bwana, basi tunawaalika tuweze kuungana kwa pamoja.
Sawa, sasa mwisho kabisa.
Sisi tumejipambanua sasa hivi kwamba tunataka kufanya business ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa ni lazima tutengeneze mahusiano makubwa na taasisi mbalimbali za nje ya nchi ili tuweze kujifunza na baadaye tuweze kuitumia kama ni platform ya kuweza kupeleka vijana wetu nje na kuiuza timu yetu nje ya nchi na Afrika, lakini pia duniani kwa ujumla. Kwa hiyo program kama hizi zinaendelea kuimarisha sana timu zetu za vijana, zinaimarisha sana makocha wetu, na hawa kwa sababu ni kundi kubwa sisi tunaligusa. Kids Soccer Program tunagusa watoto 200 na kuendelea, lakini Yets Program tunagusa watoto 100 na kuendelea, lakini kupitia program za shule tunagusa watoto wasiopungua 4000. Kwa hiyo maana yake tunatengeneza kizazi kizuri cha baadaye. Kwa kutengeneza kizazi kizuri cha baadaye, maanake ni fursa thabiti sasa ya kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaisaidia hata nchi ya Tanzania na mpira wa nchi hii uweze kukua. Tumefanya vizuri pengine kwa nafasi yetu kule AFCON, lakini mbeleni inapaswa tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo tuweze kuhusianisha ufundi kutoka maeneo mbalimbali. Tuwaalike hawa wenzetu waje, watuachie hapa ubora, lakini tuwatoe watoto wetu waende wakajifunze. Tumecheza na timu kule ambazo zimeweza wachezaji wao 90% wako katika nchi mbalimbali zilizoendelea kwenye mchezo wa soka. Kwa hiyo wakirudi wanaisaidia nchi. Kwa sisi tunataka kuisaidia nchi kwa kupitia ruti hiyo pia.